Yenu anauisha. Aya ya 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 ya. Mwambie Bwana tunarudi sasa. Sema Bwana tunarudi sasa. Sasa sema Bwana tunarudi sasa. Tunarudi sasa.
Amen.
Anauisha.
Yes.
Anauisha. Anarudisha uhai. Hiyo ndiyo sifa. Huyu Bwana tunayezungumza naye, tunayemtafuta, anauisha. Ndio maana nakwambia huko umeteseka, huko utumwani, huko kwenye mateso, lakini ukiniamini na kuuisha, na kurudishia thamani. Na kurudishia thamani. Ulikuwa ni mtu wa kudharauliwa, ulikuwa ni mtu wa kutukanwa, watu walishakusema vyovyote vile. Barakuerebulize, barakumazireho, batulo olyoko lichikali chabeka, batangono olyentamizi, olyoko olyensiani, olyoko oli murogo, olyoko oli musuma lunkunku. Lakini Yesu anauisha kwa jina la Yesu. Tikisa mwenzako, piga makofi ya kutosha. Ni Yesu peke yake, ni Bwana peke yake, anaturudishia heshima, anaturudishia uhai, anaturudishia. Chapa makofi na vigelegele.
Yes.
Rudishiwa heshima.
Yes.
Muulize Adamu na nani? Na Eva.
Yes.
Walipokuwa wamemkosea Bwana, wakavunja ile ibada ya Mungu kuwatembelea kila jua lijapunga, anakutana nao kwenye bustani ya Edeni, anafanya ibada nao. Walipoiharibu ile ibada, wakafanya makosa ya kula lile tunda, walienda kujificha, wakatafuta maarifa yao, wakajitengenezea mavazi, ngome ya miti, wakavaa mavichaka, wakajifunika, wakaficha uchi wao. Mungu anarudi kuwatafuta, anakuta wameharibikiwa kabisa. Adamu, Adamu, uko wapi? Niko huku, nimejificha, niko uchi. Anaona aibu, harudi tena. Lakini akajua, hey, umekosea, umekula tunda niliyokuzuia usile. Kwa nini? Akasema, sio mimi, mwanamke uliyenipa, nimefanya kosa kukupa mke. Unasingizia mke, nimefanya kosa. Na wewe mwanamke wewe nimefanya, ni nyoka ile inadanganya. Nani kakwambia? Mnyama mtu mwingine akwambie mambo lolote ufuate. Wewe ni mwenda wazimu, huna akili. Niseme nisiseme? Unadanganywa wewe mtoto. Eh? Hello. Unadanganywa wewe mtoto. Huna maamuzi. Lakini pamoja na hayo akamwambia sawa, nimesikia. Lakini kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 20 na 21, akamrudishia heshima, akamtengenezea vazi, akarudisha heshima kwake. Chapa makofi na vigelegele kwa Bwana. Chapa makofi na vigelegele kwa Bwana. Akauisha, akarudisha heshima ya Adamu na nani? Na Eva. Akamtengenezea nguo ya ngozi ambayo ilikuwa haizeeki, ni ya heshima. Na leo sifundishi juu ya ngozi hiyo, ni muhimu sana. Sitaki kuisemea. Ni muhimu sana, iliyogombaniwa na Nimrod, mjukuu